There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ingia Morris Abraham. Toka Jean Charles Ahoua ingia Yusuf Kagoma. Akaifunga mechi. Alafu akaongeza spidi kwenye eneo lile la ushambuliaji. Kibu Dennis unamjua kwa spidi ni hatari.
Mm.
Alafu akaliingiza jitu la mtumba Jonathan Sowah, wanamuita Simba mweusi.
Mm. Simba Mweusi.
Kwenye lile eneo la backline lile lote lile akaanza kulitawala. Anakuja na drop chini kama Harry Kane vile.
Mm. Eh.
Anachukua mipira, anaanza kuisupply pembeni mwa uwanja.
Hizi goli mbili ambazo amefunga Kibu Dennis tunaweza tukasema Kabwe zikampa confidence sasa hivi kuelekea msimu huu.
Na chini ya mwalimu Dimitar Pantev kashatuma salamu kwa Kibu Dennis Prosper na kwa kila mchezaji ambaye level yake ya kiufundi ni ya kawaida anapaswa kujiandaa.
Mm.
Leo nilimuona goli la pili la tatu
Mm. Mm.
Yusuf Kagoma.
Mm.
Yaani wakati Simba wanahangaika kuchukua mpira kwa haraka, kuna muda Yusuf Kagoma huwa anakuwaga na kitete hivi cha kupiga pasi.
Mm. Mm.
Huwa ana kitete cha kupiga pasi. Usisahau take away yangu. Huwa ana kitete cha kupiga pasi.
Mm.
Sio vizuri.
Eh.
Kibu Dennis Prosper.
Eh.
Sasa Kibu Dennis Prosper pamoja na Yusuf Kagoma.
Mm.
Leo ilikuwa ni goli la pili nafikiri. Kama sio goli la pili, goli la tatu. Yusuf Kagoma ukitaka kujua kwamba anaanza kubadilisha sasa mindset.
Mm.
Baada ya kupata pasi kwa haraka akaipiga pasi kwa nani?
Eh.
Kwa Morris Abraham.
Mm.
Sasa na hapa kuna somo lingine linaenda kutokea. Morris Abraham akamfinya mtu alafu akaipiga pasi kwa haraka ikamkuta Kibu Dennis. Ilikuwa ni goli la tatu. Kibu Dennis akaenda akachagua yeye akapiga wanakotagia kuku chuma ya tatu.
Eh.
Ilikuwa ni nadra kumuona Yusuf Kagoma akipiga pasi nyingi za kwenda mbele. Muda mwingi alikuwa anapiga back pass. Na ndio maana leo unaona mwalimu aliamua kufanya changes, kumuonyesha Nabi Kamara na Yusuf Kagoma kaanzia wapi? Kwa sababu kwenye build up Yusuf Kagoma anapenda sana kupiga back pass kuliko kupokea mipira na kufanya progression kwenda mbele.
Mm. Mm.
Sio vizuri?
Yeah.
Baada ya kuingia second half nikaona Yusuf Kagoma amebadilisha ile akili ya kucheza zaidi back pass, akawa anapiga pasi za kwenda wapi?
Mm.
Kwenda.
Ndio.
Hayo ni mabadiliko.
Mm.
Hayaji hivi hivi bila mwalimu kusisitiza kwenye uwanja wa mazoezi.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Kwenye eneo lile lile baada ya kutoka Morris Abraham, baada ya kutoka Joshua Mutale na Jean Charles Ahoua, kuna mabadiliko yalitokea.
Mm.
Jean Charles Ahoua na Joshua Mutale walikuwa wanapoteza mipira kirahisi sana sana leo.
Eh.
Sio vizuri? Alafu walikuwa hawapo direct. Ila alipoingia Morris Abraham, speed iliongezeka katikati, alafu alikuwa direct na ni mzuri kwenye kupiga pasi za mbali.
Mm.
Magoli yote mawili aliyofunga Kibu Dennis ilikuwa mpira lazima aguse Morris Abraham.
Mm.
Sasa hii ni silaha nyingine ya siri ambayo Simba Sports Club wameitengeneza na watakuja kufaidi ubora wake.
Mm. Eh.
Na bahati nzuri ni Mtanzania.
Hii silaha ya Morris Abraham
Morris Abraham ni silaha nyingine ya siri ambayo Simba Sports Club wameitengeneza tena kwa mzao ambao watakuja kuifaidi huko mbele.
ni silaha? Eh. Eh.
Cha msingi tu amsikilize mwalimu. Cha msingi tu mwalimu aendelee kumbrush bwana mdogo, ajitume, aongeze bidii zaidi. Trust me, Simba anaenda kula shushu kwa yule bwana mdogo. Sio vizuri. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo
Mm.
kama Joshua Mutale pamoja na Jean Charles Ahoua hawatakuwa makini, honestly speaking,
Mm. Mm. Eh. Speaking. Speaking.
naiona ile combination yao ikienda kustruggle kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, kwa sababu wanapoteza sana mipira, kuna muda wanapoteza umakini.
Mm. Mm.
Sijui unaelewa vizuri.
Kwa vizuri.
Sasa kitendo cha Morris Abraham kuja kuingia na kuonyesha kiwango kizuri, anaenda kuwa challenge moja kwa moja. Wajiangalie.
Wajiangalie. Wajiangalie.
Huo ndio uhalisia. Lakini kama haitoshi pia pembezoni mwa uwanja Kibu Dennis sio mzuri kwenye kutengeneza nafasi na kutumia nafasi.
Mm. Mm.
Lakini leo nafasi mbili alizozipata Kibu Denis, ukitaka kujua kwamba kapata wake up call ya kwamba bwana
Eh.
kuna kocha mpya kaja na anahitaji kitu kingine kipya.
Mm.
Nafasi mbili kafunga goli ngapi? Goli mbili.
Goli mbili.
Kwa hiyo anahitaji consistency ya hichi alichokifanya leo.
Eh. Mm.
Hiyo ni wake up call. So kuna mabadiliko mengi ukiangalia Simba Sports Club ndani ya kipindi hichi tu kifupi, unaona mwalimu kaanza kuyabadilisha.
Mm.
Kikubwa wampe muda, kila kitu hakiwezi kubadilika kwa haraka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ila ideas unaziona kabisa mwalimu ana idea na uwezo wake, unaona kabisa huyu mwalimu ana uwezo, hata uwezo wa kimbinu, namna ya kusoma game na kuweza kubadilika.
Mm.
Unaona kabisa. Na ni mwalimu ambaye ni attacking minded, anapenda timu yake iwe anashambulia na anapenda timu yake icheze kwa spidi, kasi.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Simba vizuri. Kwa Simba kwenye eneo hilo wanarudi kula shushu.
Mm.
Watulie tu wale asali, biriani pamoja na maziwa.
Sawa sawa. Maneno yalikuwa ni mengi Kabwe, kabla ya Simba Sports Club kuondoka kuhusiana na pengo la Musa Pinpin Kamara. Yakubu Suleiman kasimama leo. Tunaweza tukasema Musa Pinpin Kamara amepata changamoto mpya, na asipokaa vizuri anaweza pigwa benchi.
Napata wakati mgumu sana kukubali ya kwamba Pimpin Kamara moja kwa moja anaweza akapigwa benchi na Yakubu Suleiman.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ya idea za huyu kocha anazoziona. Kocha anapenda na yeye kufanya build up from the back.
Okay.
Anapenda kufanya nini? Build up from the back. Kwa hiyo eneo la ulinzi litahusika kwenye kufanya build up, ikiwemo golikipa.
Eh.
Si mnaona vizuri?
Sawa sawa.
Sasa nilivyomuona mimi Yakubu Suleiman bado ana kitete
Mm. Eh.
kwenye mguu, yaani ukimrudishia mpira badala atulie sasa, ajue wapi na upeleka mpira, askani nafasi, wapi na upeleka mpira, ana kitete.
Eh. Mm.
Tofauti na nani? Na Pimpin Kamara ambaye kiuhalisia ukimwangalia Pimpin Kamara kwenye eneo la footwork kiukweli ametulia vizuri sana.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sasa wasiwasi wangu ni mmoja. Dimitar Pantev kwa sababu ni muumini wa kufanya build up kutokea nyuma,
Eh.
inawezekana akavutiwa zaidi na Pimpin Kamara kuliko nani? Yakubu Suleiman. Lakini kwa maana ya kuzuia tu mpira kama golikipa kwa kutumia mikono, mimi namuamini sana Yakubu Suleiman na ataenda kumpa challenge
Mm. Mm.
Pimpin Kamara. Simula vizuri?
Sawa sawa.
Na ataenda kumpa nini? Challenge Pimpin.
Eh.
Na wana Simba kuna eneo pia hata akikosekana Pimpin Kamara bado watakuwa hawana wasiwasi kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kudaka wa nani?
Mm. Mm.
Wa Yakubu Suleiman.
Wa
Shida ni moja tu ya Yakubu Suleiman, hana footwork nzuri, anapiga sana ndege.
Mm.
Sio vizuri? Anapiga sana ndege, sio mzuri kwenye footwork. Huo ni uhalisia.
Eh.
Siongei kwa sababu labda Yakubu Suleiman ni Mtanzania, ndo Tanzania wani hivi sasa au vipi, simtetee kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, hapana.
Mm. Mm.
Ila ukweli upo hivyo
Sawa sawa. Na kama ukiangalia Anthony Mligo, bwana mdogo, ni kama ameanza kuwasaulisha wanasimba habari za Shabalala.
kabisa kabisa, niwe mkweli kabisa.
Eh,
Anthony Mligo amefanya nje ya matarajio ya wanasimba.
wengi hawakutegemea.
Wengi hawakutarajia kama Anthony Mligo anaweza akawa ni moja kati ya mafullback wanaweza kaja wakakliki kwa haraka.
Mm.
Tena ni mzuri kwenye kukaba na ni mzuri pia kwenye kushambulia.
Mm.
Alafu bado bwana mdogo. Kama kuna eneo ambalo Mwalimu Fadlu Davids aliacha alama yake kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi ni kwenye eneo la fullback wa kushoto ambapo yupo bwana mdogo nani?
Mm. Ndio.
Anthony Mligo. Wakati wana Simba wanawaza, itakuweje sasa Shabalala kaondoka, itakuweje?
Kapteni.
Nani atakuja kureplace nafasi yake nani?
Eh.
Fadlu Davids alienda na Mungu the Thousand Killer akaenda kumchukua bwana mdogo Anthony Mligo, akasema mpeni nafasi.
Eh. Eh.
Wakati viongozi wanahangaika kumchukua yule bwana mdogo kutoka Coastal Union, akamwambia no, mimi namhitaji nani?
Mm. Antonio.
Anthony Mligo. Moja kati ya eneo ambalo wana Simba watamshukuru sana Fadlu Davids ni kwenye dirisha la usajili lililopita.
Mm. Mm.
Ni moja kati ya makocha ambao wana uwezo wa kumtathmini mchezaji kiufundi na kujua hii ni mali, na ndio kawatengenezea.
Mm. Sawa sawa.
Ndio maana unaona hii Simba kawatengenezea Fadlu Davids. Na hapa sasa ndio utakuja kuona umuhimu wa mkurugenzi wa ufundi.
Mm. Mm. Okay.
Yaani Simba kama ungekuwa na mtu ambaye ana uwezo Wa kuwatengenezea structure nzuri, kuwatafutia wachezaji wazuri kama ilivyokuwa kwa Fadlu Davids.
Mm.
Yaani Fadlu Davids ukimwangalia, ukimweka kama mkurugenzi wa ufundi, anaweza kutengenezea structure kwa sababu kwanza ana uwezo wa kutathmini mchezo vizuri kwa maana ya uchambuzi, lakini ana uwezo wa kumsoma mchezaji na kujua huyu mchezaji vizuri. Na ndio maana Simba wakati wanataka kutengeneza foundation kwa msimu uliopita, walivyompa tu Fadlu Davids kawatengenezea foundation. Kilichobaki sasa hivi ni Dimitar Pantev kuja kumalizia tu, apaue tu kuanzia matofali kupandisha lenta na nini, aweke bati, kila kitu kikae sawa, Simba warudi kwenye utawala wao. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo Fadlu Davids kaacha alama na wanasimba watabaki wanamkumbuka ni kwenye eneo la kuhusishwa kwenye usajili na kuachana na kamati na wale madalali ambao wamekuwa wakipeleka wachezaji wao pale na kuchagua, bwana, huyu mchezaji ni mzuri, huyu mchezaji ni mzuri, tunataka tuende naye, huyu mchezaji hapana, sitaki. Hili ni eneo ambalo mwalimu Fadlu Davids kawaachia alama kubwa ambayo itabaki mioyoni na itabaki kwenye ufanyaji mzuri wa timu kwa muda mrefu kwenye kikosi cha wanasimba. So Anthony Mligo kiukweli, honestly speaking, performance yake amekuja kuziba gap kabisa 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 la Mohamed Hussein Tshabalala. Hata kama bado hajafika lile daraja kubwa zaidi, lakini nasema yes, Simba Sports Club wana full back upande wa kushoto.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, tumezungumza mengi sana. Zungumza neno moja kwa mashabiki wa mnyama ambao kwa sasa wanaonekana wana furaha kweli kweli kuelekea mchezo unaofuata. Kumbukwe pia mchezo uliopita hawakuingiza mashabiki katika uwanja wa Dimba la Mkapa. Neno moja kwa mashabiki wa mnyama.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba Sports Club kwa sababu wameendelea kuenjoy, kuifurahia timu yao kwa sababu imeendelea kuwa mfano wa kuigwa. Imeendelea kuwa mfano wa kuigwa kwa nini? Kwa sababu mpaka hivi sasa Simba ana uhakika wa kwenda kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Bila shaka yote sina shida na Simba Sports Club kwenda kwenye hatua ya makundi kwa sababu tayari magoli matatu mimi siwaoni wale Nsingizini wakija kuyarudisha hapa Benjamin Mkapa. Sana sana wanaweza wakachezea hata goli 5 na ikawa kama mechi ya kirafiki, kwa mechi ambayo mwalimu Dimitar Pantev ataenda kujaribu baadhi ya mbinu na baadhi ya wachezaji. Si umeelewa vizuri eh? Au kuangalia je, hichi nilichokifundisha kimekomaa kiasi gani, ndio hiyo mechi. Kwa hiyo ili waendelee kuenjoy inabidi wajitokeze kwa wingi. Waendelee kuona mazuri ambayo mwalimu Dimitar Pantev wakati anakuja watu walimsema sana, ana vyeti, ana nini, lakini leo tumeona kakaa kwenye benchi pale. Si umeelewa vizuri? Hapo naona wanaponishangaza mimi CAF na TFF. Wananishangaza. Ana vyeti, sijui hajafanya refresher course na nini. Kakaa, oh, kasajiliwa kwa jina la manager. Sasa sawa manager. Ndio kasajiliwa manager. Shida ni kusajiliwa kama manager au ni shida hana vyeti au hajafanya refresher course? Kwa kuna vitu vya kipuuzi ambavyo vipo kwenye mpira wetu wa Afrika. Sometimes havina maana, ni ujinga ujinga tu ambao tumevishwa. Kuna ujinga fulani hivi ambao tunao na sometimes hatutaki kuuacha kwa sababu tuliwahi kutawaliwa. Sio vizuri? Unanikera sana. Lakini ukweli unabaki ya kwamba yule mwalimu kama ana UEFA license A, ina maana ni mwalimu mzuri. Hauwezi yani wazungu sio wajanja wajanja kama sisi Waswahili wa Afrika tumekuwa. Yule aliingia darasani akasoma. Huwezi kuniambia eti UEFA diploma license A inaweza ikawa haina hadhi kabisa, eti CAF diploma A ndio ikawa ina hadhi zaidi kuishinda UEFA license A, wakati wao ndio hiyo elimu yenyewe ndio wanatuletea wao. Kinachotakikana ni maarifa. Wewe unaweza ukasoma CAF diploma A na ukawa na maarifa makubwa na uwezo mkubwa wa kufundisha kuliko hata ulosoma UEFA license A. Na unaweza ukasoma license A diploma ukamshinda mtu ambaye amesoma hata UEFA Pro license A. Si vizuri? Maarifa. Kwa kwangu mimi nafikiri wanasema wanapaswa kumsupport kocha wao kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini tumeona hivi sasa anakaa kwenye benchi na anaifundisha timu na tumeona mabadiliko. Ila kikubwa ni waonye mashabiki wa mpira wa Bongo. Kocha wao hawezi kufanya vizuri mechi zote tu. Yaani kuna eneo lazima atafanya vibaya. Akifanya vibaya tukisema wasitulaumu. Tutasema kafanya vibaya.
Sawa sawa.
Na akifanya vibaya wamsupport pia. Kama kuna eneo la kumpa nafasi wampe nafasi pia. Kwa kwangu mimi hiyo ndio rai kubwa sana kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini kitu kingine pia wampe nafasi Jonathan Sowah. Jonathan Sowah alianza vibaya, Bado hajaanza kwenye ile gia yake ambayo ameizoea.
Mm.
Ila naamini kadiri ya muda unavyozidi kwenda, naomba niongee kabisa hapa. Kwangu mimi huu ndio usajili bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu.
Eh. Eh.
Rushine De Reuck, nasisitiza, nilisema Rushine De Reuck ndio usajili bora kutoka nje ya bara la nini?
Mm.
Kutoka nje ya Tanzania, ndani ya bara la Afrika.
Nje ya Tanzania. Ndani ya bara.
Rushine De Reuck.
Eh.
Semfuko Chazi nilisema ndio kijana bora ambaye amesajiliwa hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Yaani scouting, Simba alifanya scouting nzuri sana kwa Semfuko Chazi. Wampe nafasi tu bwana mdogo, ataonyesha kitu. Kwa hiyo Jonathan Sowah leo pia kadhihirisha, kadiri ya muda unaozidi kwenda anaendelea kugain hiyo fitness, anaendelea kujuana na wachezaji wenzake, anazoeana nao, anaanza kutengeneza hiyo confidence. Leo anaanza kumfaidi Jonathan Sowah. Yule jamaa ni cheetah, yule jamaa ni mashine, yule jamaa atakuja kuwamaliza.
Eh. Eh.
Ndio anahitimisha sasa ile kauli yangu ya kusema kwamba Simba Sports Club msimu huu wana safu kali zaidi ya ushambuliaji kuliko klabu yoyote Tanzania, na wakiitumia vizuri inawapeleka nchi ya ahadi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu pamoja na Steve Desse Mukwala.
Sawa sawa.
Na eneo la mwisho ni kwenye eneo la kiungo.
Eh.
Kaka, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nabi Kamara Simba Sports Club wamelamba dume. Yule jamaa ana kila kitu.
Sawa sawa.
Pasa mzuri, ana uwezo wa kuskani nafasi, uwezo mkubwa wa kiufundi, uwezo mkubwa wa kupiga pasi za masafa marefu.
Mm.
Leo nimeona kitu tofauti kabisa, anapiga pasi za masafa marefu kama ilivyokuwa kwa Fabrice Ngoma.
Eh.
Ana uwezo wa kucontrol mchezo muda mwingi. So ni moja kati ya wachezaji ambao Simba Sports Club watawaimba milele na milele kama ataendelea kuishi kwenye kiwango chake hichi kwa muda mrefu zaidi.
Sawa sawa. Shukrani sana bwana Kabwe.
Nashukuru sana kaka.